Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Kazi imeamuru kukamatwa na kupigwa mnada kwa nyumba ya mkurugenzi wa gazeti la Tanzania Daima Dudley Mbowe iliyoko Mikocheni ili kulipa deni la shilingi milioni 62.7 anazodaiwa na waliokuwa waandishi na wahariri wa gazeti hilo. Sambamba na amri hiyo iliyotolewa na naibu msajili wa mahakama hiyo Mary Mlio, pia amemteua dalali wa kutekeleza amri hiyo Jessica Masawe kutoka kampuni ya udalali ya MM Auctioneer and Debt Collectors. Lakini pia mahakama hiyo imefikia uamuzi huo kufuatia maombi yaliyowasilishwa na waandishi hao kwa maana Maregesi Paul na wenzake 9 ili kutekeleza tuzo yao waliopewa na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA katika shauri la mgogoro wa kikazi walilofungua dhidi ya mwajiri wao huyo. Kama utakuwa unafuatilia vizuri, Dudley Mbowe ni mtoto wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo imetoka ama imetolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Kazi kuhusiana na mgogoro ambao uliopo kati ya wafanyakazi na wahariri wa gazeti la Tanzania Daima pamoja na mkurugenzi huyo Dudley Mbowe kutokana na mashtaka ya kutolipwa fedha ambazo waandishi hao walikuwa wakizishitaki ama kutolea mashtaka kuhusiana na kuzipata fedha hizo. Sasa zaidi ya shilingi milioni 62.7 anazodaiwa zimeweza kusababisha nyumba yake, kwa maana nyumba ambayo iko Mikocheni, kufanyiwa tathmini na kuuzwa na mahakama hiyo ili kuweza kulipa deni hilo. Lakini pia tayari dalali ameshateuliwa na Mary Mrio ambaye ni naibu msajili wa mahakama hiyo, kwa maana ya Jessica Masawe kutoka kampuni ya udalali ya MAM Auctioneer na Debt Collectors. Mimi ni VOS Voice of Siraji hapo Metuni Bongo Digital, na hapa tunakupa habari zote za matukio tofauti tofauti kwa duniani na ambazo zimegonga headlines. Lakini pia kama huja subscribe basi fanya hivyo kuhakikisha unapata taarifa zote kupitia device yako kwa kubonyeza alama ya kengele, kwa maana ya kuturn on notification.